Right, bila shaka msikilizaji, ni papa hapa ndani ya Nims FM Sato Vibes Edition ikiendelea kufyeka and of course doing what we do best in it again. Sijui wiki yako imekuwaje, how have you been msikilizaji? Na leo niko ndani kabisa masaa 3 ya kunyonya burudani. Bila shaka represent wataona mimi nakutana nitakuwa nakutambua sana in the meantime. Of course msikilizaji, ni wiki ambayo imekuwa ikihappen pale hivyo, kumbuka pale hivyo kila mtu bado unaenda pale hivyo, tunaenda majuu. Sijui kama wewe umebahatika kwenda majuu ama bado tuko huku na nyinyi sasa. Lakini of course ni weekend vibe, it's all about good vibes. Leo ndio ile siku tunapatanga kila mtu anaimba looking at my baby at the tree top. Na bila shaka tuko na Joy hapa ndani ya mitambo, tuko tunasukuma gurudumu ya Sato Vibes Edition. Arojo, mambo iko vipi Joy?
Naam,
Wiki yako imekuwaje?
wiki yangu imekuwa nzuri sana.
Mhm, ulienda majuu na Pastor Ng'ang'a?
Bado sijaenda, sijapata tiketi lakini in the process.
Mhm. Aha. Nataka kupiga connection na Bonfire Adventure. Zinaitwa Bonfire Adventure ama ni nini?
Mm. Hivyo tu venye umeisema.
Lakini imekuwa fiti, si ndio?
Nimekuwa poa kabisa.
Mhm.
Wiki yangu imekuwa nzuri.
Mm, of course eh.
Yeah, everything has been good.
Mhm. Hujasumbuana na kiateka hapa kule.
Hatujasumbuana. Hii wiki kutoka Saturday things have been good.
Mhm. Ah.
Yani people have just been complaining ati nilisema siwezi fulia mwanaume nguo. Hiyo kitu nayo imenisukuma sana, lakini my week has been fantastic.
Mhm. Tunashukuru lakini sasa sijui kama umeona hii stories zilikuwa zinatrend hiyo wiki yote.
Yeah. Mm-hmm.
Of course napata pale hivyo Deputy President Rigathi Gachagua ameweza kufika pale hivyo, amepiga trip yake moja safi pale. Alafu kuna mimi bado sijabahatika kwenda trip eh. Alafu unaona kuna story mzima pale hivyo, unaona Alicia Kanini kafanya ile kitu tena pale hivyo Telegram eh. Sijui kama msikilizaji umeona hiyo story, na basi kama umeiona, what's your take on that? Unaweza sema nini kuhusu hiyo? Of course hapa tunakupa entertainment, burudani kwa wingi na moso, tunakuelimisha. Now Joy, sasa ukiangalia historia ya Alicia Kanini, wewe unaweza isupport ama unaweza semaje wewe?
Naam.
Manake ukiangalia ni wa kwetu lakini
Mm-hmm. Mi siwezi nikaisupport.
Aha.
Actually, it is not really good.
Mhm.
Unajua nowadays social media iko na exposure ya watu wengi.
Mhm. Mm.
Mpaka young children wenye wako underage, wenye hawafai kuona mambo zingine, wana get exposed to hizo mambo.
Mm. Ehe. Mhm. Mhm. Sasa unapata tuseme pale hivyo mtoto kwa pale hivyo kidogo, lakini ashajua mambo ya Telegram pale hivyo, unaona search list yake inakuja Alicia Kanini.
Mm. Imagine.
Lakini bado sasa unaweza ambia wazazi nini? Manake unapata si siku hizi kila mtoto ako na simu, si kama kitambo wenye ulikuwa unapata sijui mtu mzima lazima, mtu mkubwa lazima akuwe responsible ndo anafaa kuwa na simu, lakini sasa unapata tu mtoto love language ya mtoto ama gift yenye mtoto anapewa ya kwanza ni simu, akilia anapewa simu. Of course ni hapa vibe, it's all about good vibes and inshallah hii wiki umepata mtu akakwambia vigi mambo iko vipi, lakini na leo sherehe tunaipigia wapi Joy?
Naam.
Sasa Jumanne ni weekend ama leo ni kutulia tu na mambo mingi?
Ah, leo.
Aha.
Leo ni kutulia tu. Leo ni kutulia tu. Unajua labda jana usiku nilikuwa sherehe. Sasa labda leo ndio siku yangu ya kupumzika.
Aha.
Sijasema kitu.
Hujasema kitu jamani.
Mm-mm.
No, no, back to the main story eh.
Mm-hmm.
Of course uliona pale hivyo na kada walisema walipandisha restriction ya kukunywa pombe, wakasema pale hivyo ni kuanzia 21 eh.
Mm.
Sijui wewe unaweza support hiyo kitu ama according to you do you think it is right eh? Maanake ulikuwa unapata kitambo vitu kama hizo zilikuwa zimewekewa 18 eh, na wamepandisha kufika 21. Sijui wewe unaweza sema nini kuhusu hiyo ama?
Unajua hata wakati mwenye ilikuwa 18, bado kuna watoto wenye walikuwa under 18 walikuwa wanatumia.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Sasa mi sioni iki make sense. Actually it will make no sense.
Maanake hata ukiangalia kitabu from kitambo, unajua sasa hivi venye sasa hivi kwa hii dunia yenye tuko, unapata mtoto kwa pale hivyo ako 16 years, ako form 2, form 3 na ashajua kupiga tei.
Ashajua kupiga sherehe.
Ashajua kupiga tei. Kwanza ukiangalia last year venye mambo ilikuwa inaenda, ulikuwa unapata pale hivyo tuseme December kila mtu anaongelelea county county.
Mm.
Pia mimi nilikuwa na interest ya kujua hii county ni nini bwana.
Kwa hivyo wewe ni mlevi. Sasa kila hapana.
Ah, si eti kuwa mlevi. Sasa unaona mambo ni mingi ile design pia unajua kukuwa journalist it's all about getting your facts right eh.
Mm. Mm.
Now unaona ukisikia kitu lazima uchunguze.
Mm.
Na
Sasa ukaenda kuchunguza investigative journalism.
Now after there, unajua kuna research nilikuwa nafanya ilikuwa inasema Kenya is the most country ambapo drugs wanga zinatumika sana.
Mm-hmm.
Hata sasa hivi ukiangalia hapo kwako nje mahali unakaanga, hapo nje kuna wines and spirit eh. Lakini bado unapata watoto wadogo wadogo ndo wenyewe kwa hata ndo wanapiga pale hivyo sherehe. Sasa imagine kuna mtoto pale hivyo ameanza kupiga tia akiwa na miaka 16, alafu sasa imagine.
Na before afike 27.
Sasa serikali ina restrictia walevi.
Lakini bado ina make sense juu sasa unaona, lakini mi naona wa restrict hizo vitu za 21 ikuwe ya pombe peke yake, lakini hii si mambo ingine like kuoa ama unajua sasa wakisema hivyo sisi under 21 kunaingia matatizo.
I guess ni pombe tu peke yake.
Hapana, lakini wangeweka kama ni kuweka restriction wasiweke kama kuchukua ID ama maybe ukitaka kuoa lazima mtu akuwe above 18 ama kama kitambo hiyo hii ibakie tu kwa hapo 18.
Mm.
Juu sasa sasa under 21 sisi sasa tunakunywa uji power supu. Sijui kama msikilizaji, what's your take on that? Sijui kama unaweza support hii kitu ya kupiga pale hivyo sherehe ama kununua pombe mtu akiwa na miaka 21 eh. Na kama una support hiyo kitu niambie pale hivyo, niko mbasha pale hivyo kwenye Facebook, unaangusha comment yako safi pale hivyo, na mimi nakuwa nakutambua sana msikilizaji. Now Joy, sijui kama ushaikuwa na ile your first experience pale hivyo after kupiga sherehe ama unaweza kumbuka your first day kutest pombe pale hivyo, manake it's all about good vibes, kuelimisha msikilizaji hapa kule, kumpa burudani na kumpa experience ya kutosha.
Naam. Mhm.
Na sijui kama what's your first experience after kupiga tei, ama ushaijaribu, ama kama ushaijaribu, maanake unapata hizi vitu sana sana zinakuanga juu ya peer pressure. Sijui kama ushaijaribu ama mambo ilikuwaje.
Nishaijaribu lakini nilikuwa nimetembea mahali kwa aunti yangu fulani,
Mhm. Ehe, jamani, anti kakupea nini tena?
ye ni mlevi. Sasa
Eti anti yako ni mlevi.
kabisa nikagojea aende kazi, atoke aende kazi.
Ehe. Mhm. Mhm.
Akienda mi nikaingia kwake nikapata chupa.
Ehe.
Sikumbuki jina ilikuwa inaitwaje.
Ehe.
Sasa mi nikadhania, sasa yani ile mentality nilikuwa nayo, aki naonanga watu wengi wanalewa, watu wamejaa kwa bar.
Mhm. Mhm. Ehe.
Kumbe labda pombe inakuanga tamu kama soda, unaona?
Ehe.
Sasa mimi
Msikilizaji, unasikia Joy akisema alikuwa anadhania pombe inakuanga tamu kama soda. Then after there nini ilihappen?
nikachukua glass nikaeka
Mhm. Siku hizi wanaziita tumbler.
tumbler.
Aha.
Wa
Aya, ah.
sikudhania yani nyinyi hukunywa vitu. Yani na how do you enjoy?
Acha nikupige experience yangu. Unaona pale hivyo my first day kupiga hiyo kitu ni pale hivyo 2022 December. I guess ilikuwa day 24. Nakwambia hiyo kitu venye nilisikia. Unajua sasa ni ile first time tunajaribu juu ya peer pressure. Sasa unaipiga, mimi nikasikia hiyo kitu ni bitter. Aya. Alafu sasa ni ile sasa wacha kwanza nipige juu niko na mabeste wamenipea, acha nionje pia mimi nijikuwe najisikia, pia mimi ni mnoma. Sasa unaona ile kupiga unapiga unapiga ukapiga ka kwanza, ka pili, ka tatu. Ai.
Mpaka ya tatu na bado unasikia ni bitter.
Sasa unajua sasa ni juu ya peer pressure unapata pale hivyo pia mimi nataka kutest eh. Nataka kuwa na ile experience eh.
Wakiongeza unaongeza.
Wakiongeza naongeza, alafu mimi sina experience kama wao. So I can support hii kitu ya kuweka restriction ya miaka 21, bado inasaidia juu ukiangalia sana, tuseme mtu ameanza kupiga tei akiwa miaka 6, kutoka 16 up, kutoka 21 hapo bado wewe ni mtoto, you are still children, badala upige supu na uji power kama sisi.
Lakini si ushazoea.
Ah, sasa unaona from there I was born again. Yesu ni Bwana, nampenda Mwokozi kama maisha Mwokozi wa maisha yangu. Now you see. Alafu na unapatanga ni zile unajua ukiangalia reality ya na unaona ni ile ukiangalia reality ya ushago venye maisha inakuanga, unapata pale hivyo from experience kitu yenye inafanya watoto waingie kwa zile drug abuse, unapata ni juu ya kuona venye wazazi wanakaa.
Sijai kuona ukienda kanisa.
Imagine mtoto kwa pale hivyo ako form 2 na ashajua kupiga tei, alafu wanashindana na mzae.
Sasa imagine.
Sasa imagine sasa mtoto wamefunga pale hivyo shule ama wamepewa mid, alafu unapigiwa simu, wewe ni mzazi uko pale hivyo nyumbani umetulia, unasikia mtoto amepelekwa Central Police Station.
Lakini si ni wewe ndo ulimfunza. Vitu zingine si watoto wanakopi kutoka kwa wazazi.
No, si kucopy kwa mtu kutoka kwa wazazi, but I guess unaona mtu akishafika form 2 hapo hivyo ashakuwa mtu mkubwa kidogo.
Mhm.
Ukiangalia ukipata kama wazazi wako ni anakunywa pombe, unafaa kuadapt like ukuwe mtu mkubwa uone. Unajua ile mentality ya watu wanakunywanga pombe kitambo. Tuache nikupe example pia uko shago kwenu before ukuje huku tao ulikuwa unaona kama familia za mtu mwenye anapiganga pombe, unaona baba akikuja kama ni mlevi, nyi wote mnakimbia huko mnatokomea juu ile vita atawapiga. Now you can relate from that experience. Now you see, unapata pale hivyo watoto wengine bado tuseme babu yako anapiga sigara, anakwambia enda kwa shosho uwashe na ukuja. Unajua before ikuje iwake lazima ukapiga kadogo.
Unajaribu. Sasa unaanza kurun from there.
Yeah, so unapata una learn from there, maanake unapata acha pia mimi nikapige nione, alafu babu amenituma ndo kakuja kama kamewaka, unaona?
Mm.
Now from experience. Sasa hata ukiangalia ni ya reality, kama anapiga tubaku pale hivyo unasikia Anaipiga alafu anaitumbukiza mahali wanaekanga, lakini ni eti tu nimeona.
Ni kama uko na experience.
Ah, unajua si experience, all about getting my facts right, eh. Alafu unaona maybe hiyo kitu bado ina affect mtu. Imagine sasa mtu ameanza kupiga tei akiwa na miaka 16, imagine sasa afike 27, hapo ndo unapata shida zingine kama za liver cirrhosis zinaingililia. Alafu ukiwa na addiction, ukiwa na miaka yako ya 50 umeanza kupiga tei, alafu ikushike ile mbaya ile design, mimi nataka mimi nishakuwa mlevi.
Sure.
Alafu unaangalianga miaka mingi sana sana ya 50, it's all about kuenjoy. Imagine sasa unaanza kuenjoy badala uinvest, unaanza hata si kuenda hospitali, unakuwa addicted ile design.
Unaanza kwenda hospitali.
Ache sasa hivi siwezi kaa bila pombe, ache nipige tei. Unaona ukiwa miaka ya 50 unakuwa karibu kusonga kwa Maulana, unajaza departure form mapema. Now you see hapo bado kunakuwa na changamoto, manake unapata pale hivyo hiyo restriction wakiipandisha, although it is very hard, manake ile kama iliwashinda ile time ilikuwanga 60, age ya 18 kupanda na sasa iko 21, eh? Na
Lakini the large number of people, yani ama the large number of youths ni wenye washazoea.
Aya, manake kuna research hapa nilikuwa naangalia ilikuwa inasema wanafunzi wengi wa university, tuseme 87.4% ni wenye wanapiga tei alcohol.
Imagine.
87%, na wao si eti kitu watu kidogo. Hata ukiangalia 1% out of 100 times wanafunzi wenye wako campus, a very large number.
A very large number.
Hata ukiangalia ni percentage ya watu wanatumia sigara ni pale hivyo 64.4. Hata ukiangalia hizi disease unashindwa cancer zinatoka wapi pale hivyo, unapata mtu ako na lungs cancer, throat cancer na hizo magonjwa, msikilizaji. Ah, alright, bila shaka msikilizaji, hivyo ndivyo mambo ilivyo. Tukiendelea kupiga recap hapa 1 2 3 tukiwa na Vinny, presenter Vinny ndani ya bomba nyuma ya MIC tukiwa na Joy. Tukiendelea kusukuma gurudumu ya Sato Vibes Edition manzena, kama leo uko ndani kabisa pamoja na sisi unatuambia una represent your town, na mimi nitakuwa nakutambua sana. Je, do you support this thing of the NACADA being restriction ama kutumia pombe kuanzia miaka 21, is it good according to you? Unajua unapata pale hivyo tuseme acha nikupe example mzuri. Unaona pale zile wines and spirits za pale hivyo nyumbani kidogo, unapata tax imeongezwa, tuseme ka kitu, tuseme quarter ama kale kachupa kadogo ka county, ama acha tu nikupe example juu hakuna example nyingine najua. Utapata pale hivyo kachupa kamoja ni 3 so na hiyo tax imeongezwa, ile design hiyo ni kubwa sana, though it's to some extent, hata kama ni source of government revenue haifai kukua hiyo expensive sana.
Ni expensive.
No.
Huwa mnanunua 300.
Ni expensive sana manake unapata ni 300 ama 350 wakati inafaa kuwa 150.
Huwa mnanunua 300. Jibu swali.
Si hatununui, wananunuanga 350. Unajua kwanza mimi unapitia pale asubuhi nawauliza, then nawaambia nitapitia baadaye. Unapata wanauza 350 badala ya kuuza 150. Those to some extent ina make sense, manake si kila mtu anaweza afford 350 now you see. Lakini kule ushago bado unapata kuna kile cha 30 mbao chweza.
Na bado ni the same. Si kulewa ni the same.
Si the same ni
Ukilewa ni the same. Ukilewa vituko ni the same.
kwani but acha nikuulize, umeleta vizuri sana manake, kwani ni behavior gani ushiona na mtu ambaye alikuwa amepiga tei zikakuboa zaidi? Manake leo unapata ni weekend, kila mtu pale hivyo, unajua sasa siku hizi kila mtu anatambua sherehe ni kama hiyo ndio kitu ambayo kila mtu sasa tuseme ma youth man kama Gen Z, kila mtu pale hivyo anatambua kupiga sherehe ndio form ama ndio kujanjaruka. Sijui ni behavior gani za mlevi ushiona pale hivyo akakuboa zaidi?
Hata siku ni mi kitu yenye najuanga tu ni eti walevi huwa wadanganyi.
They are very
Unaona mlevi anasemanga kila kitu ukweli. Akilewa, jua hiyo kitu yenye amesema ni ukweli.
Ah, aha. So msikilizaji, ukitaka kuambia ukweli, kama uko na rafiki yako pale, unaenda unamshikia tei moja safi, alafu unatulia tu afungue roho.
Bas analewa. Afunguke.
Imagine mtu amepiga mjengo wake pale hivyo safi, alafu weekend ikifika anaenda pale hivyo ana hizo pesa tuseme pa day mjengo pale hivyo ni 600 ama 500, so pa wiki inakuja tuseme that almost 4K, eh. Alafu hiyo pesa yote unaenda unanunua pombe pale hivyo, unapiga sherehe yako safi, na foreman pale hivyo alikuwa amekukazia. Alafu hizo pesa tuseme 3500 pale hivyo unataka kufurahisha bogi yako, unaenda unashikia county pombe na nini ingine, Joy, hapo hujui mambo.
Mi sijaenda sherehe.
Na ukiangalia percentage ya watu ambao wanatumia shisha hapa nchini Kenya, tuseme university student ni 41.2%, eh. Na unapata pale hivyo hiyo ni shishi ile unasikia wanasemanga smoking like chimney and drinking like a fish. Now you see, unaona hii ni real experience ama na vitu ambazo wanga zina happen pale hivyo. Unapata wale watu wenye wanatumia nicotine pale hivyo ni 31 31%. Of course ni largest number, unapata 31% si eti ni mchezo.
Si mchezo.
Hata ukiangalia watu wa sahii 1% out of 100 times watoto wenye kwa campus, alafu unapata wengine wazazi wameuza shamba, wanauza ng'ombe wakuja watusomeshe, alafu
Imagine. Alafu unakula pesa ya school fees.
Hapo ndo unasikianga wakiuliza hapa unaona ng'ombe ngapi? So unaweza ambia wasikilizaji nini, waache pombe ama wafanye nini? Manake unaona kuacha pombe to some extent is good for your good health, eh? Hata ukiangalia sana pale hivyo inakuanga imeandikwa don't drink, excessive consumption of alcohol is harmful to your health.
While driving. Hata wao watu wenye hutengeneza wanajuanga.
Mhm.
Lakini sasa kuna watu yani wao hawajui kusoma.
Mhm.
Unakunywa bado na unasikia excessive consumption is harmful.
Aha. Of to your health.
Na bado unaendelea kukunywa excess.
Mhm.
So you should they should minimize.
Minimize ama uache tu kabisa.
Awache tu kabisa.
Mhm.
Kwani yani hatuwezi ishi bila pombe? Like hatuwezi kabisa. Hatuwezi kabisa.
Hatuwezi ishi bila pombe. Unajua leo ndo ile siku unapatanga pale hivyo, tuseme pale bukla, kila mtu anaimba sisi ni walevi tunapenda kamyeso. Na unapata pale hivyo kila mtu, kuna wale washapiga kamyeso zao pale hivyo, kila mtu ako zile zake, ashapiga mambo yake pale hivyo, alafu bado unaendelea kukazana pale hivyo, na wewe venye unakuanga mnoma kupiga tei.
Mm. Mhm. Mhm.
Unajua anasemanga before you impress the streets, make sure that your family is happy. Imagine sasa mkuru wako ako pale hivyo nyumbani, ameuza tu shamba zake, ameuza ng'ombe, alafu unakuja shule unaanza kuleta mambo ingine. But in the meantime, msikilizaji, unasikia mambo hapa ilivyo, make sure tu unaongeza ka sauti kidogo, unakaa tu fit, unakaa via amazing manzi, unatupiga subscribe moja safi pale hivyo, na itakuwa kufana zaidi coming back in the future. But in the meantime tunasema drink responsibly for your good health. Hata kama ni addiction manzi, piga tu kadogo, alafu utakuwa unazoea hii mambo coming back in a few, msikilizaji.